Masaki, apewe nyumba Masaki. Yaani tumchukulie kama kocha wa kigeni. Mgunda anatupa kitu. Mkwena yule pale. Mkwena alikuwa msaidizi. Kwanza alikuwa mchezaji wa Mamelodi, akaja akawa msaidizi wa Mamelodi, sasa hivi si ile timu kapewa. Kawapa African Football League ambacho ni kitu alikuwa Mamelodi wanafanya nini? Wanaso. Pitso Mosimane naye vile vile alikuwa mwalimu msaidizi. Kwa hiyo walimu wengi, Aliou Cisse alikuwa mwalimu msaidizi, sasa hivi kakabidhiwa timu ile pale, national team ya Senegal barani Afrika sasa hivi ndo namba 1. Kwa hiyo vitu vingine tusiangalie sana rangi, tuangalie uhalisia wa kitu. Au tuangalie na historia ya timu. Simba hatuna historia ya walimu wa kigeni. Walimu wa kigeni wote wanaishia robo. Mara wanatutoa tuingie makundi, mara tunaishia robo, lakini walimu wa kigeni unapomzungumzia 74 huyu Paulo nani? Paulo Mati. Sawa, Paulo Mati ameipeleka Simba, yule ni Muha, mtu wa Kigoma, ameipeleka Simba nusu fainali ambayo mpaka sasa hivi tunaaso, tunashindwa kuifanya nini kuipata. Abdalla Kibadeni ni Mtanzania, ni legend wetu, ni mchezaji wetu, lakini ameipeleka timu fainali ya kombe la shirikisho. Unapozungumzia nani? Yule Mkenya James Senya ameipeleka Simba kwenye makundi kwa mara ya kwanza 2003, tunamtoa bingwa mtetezi Zamaleki. Zamaleki ambayo ya moto ilimetoka kucheza na Juventus, Juventus ya kina Zidane, ya kina Gattuso, lakini mwisho wa siku Simba inaenda kumtoa nani? Zamaleki. Kwa hiyo sisi hatuna nyota nao walimu, basi tunang'ang'ania.
Mgunda naye akawapeleka makundi
Mgunda akatupeleka makundi, tena makundi yenyewe pointi 12, mechi 4 pointi 12, goli 8, karuhusu goli moja, tena goli lenyewe Kennedy anateleza na ushika mpira penalti, lakini chuma ilikuwa ngoma pointi 12 goli 8. Sasa mwalimu kama huyu kwa nini tusimwamini? Leo tunatoa tunamchukua tunaenda kumpeleka kwenye timu ya kike. Anatakiwa aaminiwe, atafutiwe makocha wazuri, benchi la ufundi ile linone, sawa, apewe mwalimu wa fiziki mzuri, apewe mwalimu wa msaidizi mzuri. Umeelewa, ambaye anaweza akampa mawazo mazuri ya kutulia. Mimi naamini Mgunda atufikisha mbali na wachezaji watatu wanne, sawa, wa nguvu, sio wachezaji unakusanya nane unatuletea.
na wachezaji wazuri.
Usajili mdogo wa gharama kubwa ndio unaweza ukatufikisha si mbali, lakini sio wachezaji nane wa 200 200 hao. Kila siku tutakuwa tunapiga mark time.
Bwana Jibi, leo mechi imekuwa mashabiki wako wachache sana uwanjani. Unafikiri mechi ijayo jitokeze kwa wingi ama bado kumekuwa na shida kwa Simba hii performance ya leo?
Shei, hata wewe nyumbani kwako ukiwa na mkeo, ukimuuza unafikiri shughuli zako atazifanya vizuri kitandani?
Asanteni, asanteni.